Bwana Zuchu, mambo vipi?
Mambo ni poa sana, mambo ni unyama. Naona umetulia ndani ya Matinga Tz, mambo yanazidi kuwa moto, ni kiufupi mambo yanazidi kuwa bambam. Japo huko nje mambo sio poa, nakwambia wewe acha tu.
Ya, ni kweli mambo ni fresh kabisa ndani ya Matinga Tz. Pia leo tumefurahi sana kututembelea kwenye hizo ofisi zetu kwa sababu ni mara kibao tulikupigia simu kwa na interview na wewe au kuweza kutokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa leo umeweza kufikia hapo kwenye studio zetu hizi. Basi utakuwa na yale ambayo tutaweza kukuuliza na tunaamini utaweza kutujibu vizuri, kwa sababu watazamaji, wasikilizaji wanayo hamu kubwa sana ya kujua kwamba vipi, nini kinachoendelea hapa Tanzania, kwa sababu tumeangalia hapa majuzi umeachia ngoma kali sana na imefanya vizuri sana, umejitahidi kuimba, lakini upande wa mapokezi sio mazuri. Yaani namaanisha kwamba upande wa views na namna ya usambazaji wa kazi zako hapa nchini hazijapendeza sana kiukweli. Je, unaweza ukawa unahisi labda tatizo ni nini au ni wapi ulipofeli? Kwa sababu sio kawaida yako wala sio Zuchu ambaye tulimzoea sisi.
Ni kweli unachokisema kwamba mapokeo sio mazuri, ingawa nimejitahidi kuimba na kufanya vitu ambavyo vilipaswa kufanywa, lakini kidogo kwenye mapokezi sio mazuri na sio kawaida yangu kama ulivyosema. Lakini pia niweze kusema kwamba wanisamehe sana Watanzania kwa sababu najua sio kawaida sana, ni kama wamenichukia. Basi niweze kuomba kwamba ni mambo tu ya kawaida, ni mambo ya kibinadamu, inaweza kumtokea mtu yoyote. Kikubwa tu ni msamaha wao, waweze kuingia YouTube waangalie kazi zetu, kwa sababu bila wao sisi sio chochote. Kwa hiyo nawaomba kwa watakaoweza kusikia hii interview, basi wafikishe na wenzao kwamba sisi ni binadamu, tunakosea, basi tunaomba msamaha, waweze kutusamehe, kisha maisha mengine yaweze kuendelea. Hivyo tu rafiki yangu.
Sawa, naelewa kwamba ilikuwa ni kutafuta riziki na vitu vingine. Pia ni ile watu wamekuwa na hasira tofauti na mlivyokuwa mkitegemea, lakini pia kabla hili tukio kutokea, kuna issue ilikuja ikajitokeza hapa ya nadhani ilikuwa ni Kigoma kama sijasahau. Basi Simba la Simba Dangote aliweza kuwaita wenzie kenge. Vipi wewe hilo ulilipokeaje kama mtu ambaye upo karibu na Mondi, na ukiachana ukaribu kama mke wa Mondi, kwa sababu niliangalia mlifunga ndoa ingawa ilikuwa ni ndoa ya kisirisiri. Lakini hiyo sio issue kubwa sana iliyotukutanisha leo, lakini swala la wasanii kuitwa kenge wewe ulilichukuliaje?
Upande wa hilo swali mi sina neno zaidi ya kusema kwamba ni watu tu walifikiria tofauti, wala hakuna msanii aliyetajwa kwamba yeye ni kenge. Yeye alitumia ile kauli, lakini hakulenga kile ambacho watu walikuja kutafsiri na vitu kama hivyo, kwa sababu Diamond sio mtu wa namna hiyo, sio mtu wa design hiyo, wala sio mtu wa kudharau dharau watu ovyo. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo ni issue ya kawaida, lakini pia kwa siku ya leo sio ni sababu ya kulizungumzia hilo swala, kwa sababu sio lilonileta, na mkiangalia muda wangu ni mchache. Basi nitaomba kwa siku ya leo tuishie hapa, lakini siku nyingine tukipata nafasi tutaweza kupiga stori zaidi. Nawapenda sana, nawapenda mashabiki zangu pia. Niwaombe kwamba tuondoe tofauti tulizonazo, tuweze kufanya kazi kwa pamoja, mtusapoti, kwa sababu bila nyie wa Tanzania sisi sio chochote. Kwa hiyo tuko chini ya miguu yenu, tunaomba muweze kutusamehe.
Bana, mimi nasema shukrani, nashukuru sana, nashukuru sana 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 wewe na timu nzima ya WCB, timu nzima ya Wasafi FM, timu nzima ya Wasafi TV kwa kutusapoti na kutuunga mkono pia. Na ningependa kwamba leo angalau tuage na chochote kile ambacho angalau utawafikishia Watanzania na vitu kama hivyo, lakini kabla hujaweza kuaga Watanzania, niwakaribishe tena kwa mara nyingine kwamba hii ni Matinga TZ. Tutakuwa tukiwaletea burudani za hapa na pale, matukio mbalimbali. Hivyo kabla hujaenda mbali sana au kupoteza muda, ni kuombe uweze kugusa kwenye alama ya subscribe, bonyeza kwenye like, comment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoposti, kwa sababu tunawapenda sana. Lengo letu ni kuwapa kila kilicho bora kila siku, na pale ambapo tutakuwa na mapungufu, basi tunaomba mniweze kutuvumilia, kwa sababu huu ndio mwanzo wa vipindi. Tunawapenda. Hii ni Matinga TZ. Bwana Zuchu, unaweza ukaaga watu wako, kisha tuendelee na vipindi vingine.
Mi nipende kuwashukuru, niseme asanteni sana. Pia nawapenda sana jamani. Kwa mara nyingine naomba muweze kunisamehe Kwa majina naitwa Zuhura aka Zuchu, mtoto wa Dija Kopa. Nawapenda sana jamani, pia niwaombe mzidi kuisupport hii media ya Matinga TZ. Tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili tuwe wa kwanza kupata matukio kila anapoposti, kwa sababu hiki ni kituo bora, kituo ambacho kinajali heshima, taazima na kila kitu. Utaweza kupata burudani kama zote. Nawapenda sana, asanteni sana.